Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, tukiendelea na somo la jiografia ya Faslul Khamis katika mlango wa pili, Buhaira akbaru buhairati alalami, haya ni makubwa zaidi ya maziwa ya ulimwengu. Akbaru buhairati alalami, haya ni maziwa makubwa ulimwenguni ama ya ulimwengu. The largest lakes in the world, the largest lakes in the world. La kwanza ni albuhairatul khamsul udhma, maziwa matano makubwa zaidi. Albuhairatul khamsul udhma, maziwa matano makubwa zaidi. The Great Five Lakes, the Great Five Lakes fil wilayati almuttahidati, yapatikana katika wilaya zenye kuwa moja ama zenye kuungika. Fil wilayati almuttahidati, katika wilaya zenye kuwa moja ama zenye kuungika, yani serikali za mshikamano ambayo kizungu ni United States. Bi Amerika Shamaliyati, ambazo ziko Amerika ya Kaskazini. Bainaha, baina ya hayo maziwa ya hizo wilaya, haya maziwa matano, bainaha yako kati ya wilaya zenye kuwa moja, wa baina Canada, na kati ya Canada. Ni zipi hizi wilaya zenye kuwa moja ama hizi nchi za United States zilizoko Amerika ya Kaskazini ni zipi? Ni takriban nchi 50 mpaka 41 ama 41 mpaka 50, zikiwemo miongoni mwazo Jamaica ni katika alwilaya almuttahida, kuna Costa Rica, kuna Cuba, kuna El Salvador, kuna Bahamas, pana Panama, pana Canada, Mexico, Guatemala na Greenland, Aruba. Hizi ni miongoni mwa nini nchi za alwilayatul muttahida. Kwa hivyo wao wamejikusanya wakaweka rais mmoja, na mji wao mkubwa alwilayatul muttahida ni Washington. Wao wako takriban kwa hisabu ya mwaka wa 2024 watu milioni 340.1. Na akbaruha, haya maziwa ndiyo makubwa zaidi matano, ambalo la kwanza tutayataja ni Buhairatu Superior, ziwa la Superior, Lake Superior. La pili ni Buhairatu Michigan, ni ziwa la Michigan, Lake Michigan. La tatu ni Buhairatu Huron, Lake Huron. La nne ni lake ama ni ziwa Buhairatu Erie, Lake Erie. La tano ambalo ni dogo kwa nisba ya haya manne yaliyotangulia laitwa Buhairatu Ontario, ziwa la Ontario, Lake Ontario. Haya ndio maziwa matano yenye kupatikana maeneo ya umoja ya wilaya zenye kuwa moja, United States. Misahatuha, maeneo yake, ukubwa wake 81,000 kilomita murabba, ni kilomita mraba 81,000.
Ni kilomita mraba 81,000. Athaniyatu, la pili, Buhairatu Victoria, ni ziwa la Victoria, Lake Victoria. Wahia baina Kenya wa Uganda wa Tanzania, nalo hili ziwa la Victoria liko kati ya nchi ya Kenya na Uganda na Tanzania. Pamoja na kuwa lapatikana ziwa la Victoria kwenye nchi ya Kenya kwenye sehemu ya ashamali asharqi, kaskazini mashariki mwa Kenya, na sehemu ya Uganda ziwa la Victoria lapatikana maeneo ya kaskazini mwa Uganda, na sehemu kubwa ya ziwa la Victoria lapatikana kusini mwa Tanzania. Katika hizi nchi tatu wa Tanzania ndio imeingia sehemu kubwa, nalo liko sehemu yake kusini mwa Tanzania. Misahatuha, maeneo yake ni ukubwa wake ni 68,000 kilomita murabba, ni kilomita mraba 68,000, 68,000, 68,000. Buhaira athalithatu buhairatu Baikal, la tatu ni ziwa la Baikal. Na ziwa la Baikal fi Rusia, hupatikana Urusi, kizungu ni Russia. Wahia, nalo hilo ziwa la Baikal, baina Arctic, re hutosoma kizungu, ile re haisomwi, na waweza ukasoma kama Kiarabu cha kizungu, lakini haisomwi. Ukisoma utatatizika kwa sababu kafu ina sakna na re ina sakna. Kwa hivyo utasoma baina Arctic wa baina Ulan Udi. Udi manake ude, ude ni Kirusi hicho, ni lugha ya Kirusi. Ulan Ude nayo iko ama nalo ilo ziwa liko baina ya Russia na baina Arctic na kati ya Ulan Udi, ni miji hiyo ama Ude. Fi Siberia alwusta, katika Siberia ya kati na kati, ala hududi Mongolia, juu ya mipaka ya nchi ya Mongolia. Na Siberia, hili ziwa la Baikal liko kusini mwa Siberia na liko katika katikati pia ya mpaka wa Mongolia, manake limetembea mpaka likaingia katika nchi ya Mongolia. Na Mongolia ni watu na Mongolia ni nchi, ni nchi ambayo yapatikana mashariki mwa bara la Asia. Misahatuha, maeneo yake, ukubwa wake, 31,500 kilomita murabba, ni kilomita mraba 31,500. Wa hiya a'maqu buhairati alalami, nalo ni lenye ukweto zaidi ya maziwa ya ulimwenguni. Wahia, nalo hili ziwa la Baikal, a'maqu buhairati alalami, ni lenye ukweto zaidi, ni lenye kina. Ukweto ni kina ama deep, ni dipa katika maziwa ya ulimwengu mzima. Arabiatu buhairatu dubbil ulya, buhairatu dubbil ulya, ziwa la dubwi, al-ulya wa juu, ama wengine wanaita buhairatu dubbil akbari ama buhairatu dubbil azim, ziwa la dubwi. Dubwi ni le mnyama ambalo kizungu huitwa bear, the Great Bear Lake, kakadubwi, wengine mwita kakadubwi. Buhairatun, Hili ni ziwa fi aqsa shamali alwilayati almuttahidati bi Amrika, katika upeoni. Upeoni ni kule mwisho mwa kaskazini mwa wilaya zenye kuwa moja ama mataifa yenye kuwa mamoja, bi Amrika, Amerika. Fi Canada, katika mji wa Canada, liko huko maeneo ya Canada. Misahatuha, maeneo yake 31,000 kilomita murabba, ni kilomita mraba 1000 na kilomita 31,000, ni kilomita mraba 31,000. Na hili ziwa la dubwi mkubwa ama wa juu zaidi ni ziwa la nne kwa ukubwa katika maziwa yaliyoko Amerika ya Kaskazini. Alkhamisatu Buhairatu Tanganyika, ziwa la Tanganyika, Lake Tanganyika, baina Tanzania wa Zaire wa Zambia wa Burundi bi Ifriqiya, liko kati ya nchi hizi nne ama wengine wasema tano na Kongo hapo iko. Liko kati ya nchi ya Tanzania, wa Zaire na Zaire, wa Zambia na Zambia, wa Burundi na Burundi bi Ifriqiya, katika bara la Afrika ama tulo la Afrika, kwenye tulo la Afrika ama bara la Afrika. Na limeingia hili ziwa la Tanganyika katika nchi ya Tanzania takriban asilimia 41, na Zaire ama Kongo limeingia kutoka asilimia 45 mpaka 46. Zile asilimia zingine ndo zimeingia katika hizi nchi zilizobakia, Burundi na Zambia. Misaatwa, maeneo yake, upana wake 31,000 kilomita murabba, ni kilomita mraba 31,000. Wa hiya a'maqu buhairatin fi buhairati Ifriqiya, nayo ama nalo hilo ziwa ni kweto zaidi, ni lenye ukweto zaidi, ni lenye kina zaidi, ni lenye urefu zaidi, ni lenye dipa zaidi ya maziwa ya Afrika. Katika maziwa ya Afrika Tanganyika lina kina kirefu zaidi, lina ukweto zaidi. Asadisatu Buhairatu Chad, ziwa la Chad, Lake Chad. Buhairatun fi Ifriqiya alwusta baina Chad wa Nigeria wa Cameroon wa Niger. Ni ziwa lapatikana Afrika ya Kati, Central Africa ni nchi hiyo, baina Chad wa Nigeria, kati ya nchi ya Chad na nchi ya Nigeria, wa Cameroon na Cameroon, wa Niger na Niger, zote ni nchi, na hili ziwa liko kati ya hizi nchi. Misahatwa, maeneo yake 25,000 kilomita murabba, ni kilomita mraba 25,000. Buhairatu Azuf, ziwa la Azuf. Hapa mwisho pana ikhtilafu za wanajiografia, na katika kila fani kuna ikhtilafu zao. Watu wa Nahau kuna ikhtilafu za watu wa Kufa, wa Basra na wale mashekhe wa kinahau kina Sibawaihi usema hivi, Alimamu Kisai usema hivi. Fiqhi ina ikhtilafu baina ya madhehebu Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, na pia jiografia ina ikhtilafu zake. Hapa hii Buhairatu, hii Azuf hapa imehesabiwa ni ziwa, lakini wanazuoni wengine wa jiografia wanasema Azuf si ziwa, ni bahari, si ziwa. Kwa hivyo wanasema Ni makosa kuhesabu katika maziwa, lakini na sisi kitabu chetu Azov imewekwa katika maziwa. Kwa hivyo tumeeleza kwa kupeana faida ama kwa kutimiza faida. Ukienda mahali pengine ukiona imetolewa, elewa kwa sababu gani. Ukiona huku tumehesabu ni ziwa, pia elewa imehesabiwa kwa sababu gani. Sasa buhairatun fi janubi Rusia, hili ni ziwa liko kusini mwa Urusi, Russia. Yatafarra'u minhu al-bahru al-aswad, hutoka utandu kutokana na ziwa la Azov al-bahru al-aswad, bahari nyeusi ambayo tumeisoma jana ama tumeisoma hapo nyuma. Bahari nyeusi yapatikana maeneo ya Umoja wa Soviet na sehemu za Bulgaria. Kwa hivyo hili ziwa ndio latoa utandu hiyo bahari ya nyeusi, yaani la chukua yale maji yake mpaka yakafanya ikawa itashikana na Bahrul Aswad. Na wale wanaosema ni bahari si ziwa pia wana zile tatbiki zao na zile dalili zao na ufuatilizaji wao. Sisi ni wenye kusoma. Lina urefu wa kilomita takriban 340. Urefu wa hili ziwa la Azov ama bahari ya Azov, kizungu anaita Sea of Azov, lina kilomita mraba 340 na ule upana wake ni kilomita 180 na ukweto wake ni mita 14. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah awaelee radhi wazazi wetu na mashekhe zetu na awapambe kwa afya na salama, na walokufa Allah awarehemu, awaweke pema pamoja na wema. Sisi Allah atupe afya na atufungulie milango ya riziki, tupendane, tuwe na himma na mwamko wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.